Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurudi katika mazoezi yetu kujiandaa na mechi inayofuata. Matokeo ya mechi iliyopita tumeshasahau. Sasa hizi tunajiandaa, tupo vizuri, tunajiandaa kwa mechi ambayo inayokuja na imani tunajiandaa vizuri, tutaweza kufanya vizuri. Yes.
Mechi ijayo mnacheza na Mwadui. Mwadui mlipoteza pointi 3 kule kwao. Mnawaambia vipi wana Simba dhidi ya wapinzani wenu ambao mmepoteza pointi 3?
Mimi naomba tu mashabiki wa Simba wote waweze kuja kutupa sapoti, watuamini sisi tunachokifanya, kwa sababu tunajua kwamba mechi ya kwanza tuweze kupoteza pointi 3, lakini wasiweze kutukatisha tamaa, waweze kuja kwa wingi uwanjani waje kutupa sapoti na imani, kwa sababu wote tupo, hakuna injury yoyote, wote tupo salama kabisa. Imani yangu kubwa kwamba tutapata pointi 3.
Kucheleweshwa pengine kwa nafasi ya kupata ubingwa, manake mlikuwa mkihesabu mechi kama 4 tu hivi mtangazwa kwa mabingwa, pengine haijawaathiri nyinyi kisaikolojia, hasa baada ya mchezo wa sare na Ruvu Shooting?
Hapana, sisi wenyewe tuna mahesabu yetu. Kwa hiyo hiyo mechi imeshapita, sisi tunaangalia mechi zilizobaki. Sisi mipango yetu tunataka tushinde mechi zote ambazo zilizobaki. Kwa hiyo hiyo mechi tulizocheza juzi ambayo tumegawana point, hiyo imeshapita na tumejua kama imeshapita. Kwa hiyo sisi tuna focus mechi inayofuata ili tuweze kufanya vizuri.
Mtaani huku kuna watu wanasema Erasto kacheza mechi nyingi sana misimu iliyopita, inaonekana Erasto kama anachoka hivi. Hebu waambie neno lako kutoka kwenye kinywa chako, Erasto amechoka au Erasto bado ana nguvu?
Hapana, mimi siwezi kusema, ila wao wataona tu uwanjani, kwa sababu mimi nafuata maelekezo ya kocha kwamba Erasto anatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, nafanya, lakini siwezi, mimi nitawajibu nikiwa uwanjani, siwezi kuwajibu kwa mdomo.